Za jioni. Mimi naitwa Dennis Mnyanyi, ni mmoja wa wakurugenzi wa shirika la hisani inaitwa SON, Serving Our Neighbor Tanzania. Tupo hapa Morogoro. Sisi tumekuja hapa kwanza kwa ajili ya kuunga mkono juhudi ambazo Piga Kitabu wanazifanya katika programu zao zote. Tulikutana na Minja, kiongozi wa programu hizi, akatusimulia, tukasisimka na tukasema tutashirikiana naye. Tutashirikiana naye kwanza, kama hivi tumekuja, tumeshirikiana naye toka asubuhi, lakini pia tukasema tutatoa zawadi ya chujio kwa mshindi wa kwanza, pamoja ikiwezekana na mwalimu aliyekuwa na mkochi wa shule ile, au wote watapata chujio bure kabisa bila gharama. Tumefanya vile kama nilivyosema, kuunga mkono juhudi hizi, lakini wote tunajua ili uweze kufanya vizuri, sio katika masomo tu, hata katika shughuli zingine unahitaji afya bora, na afya bora inahusisha maji safi na salama. Kwa hiyo tumeona mwanafunzi bora akipata maji safi na salama nyumbani na familia yake, akiwa na afya njema, basi ataendeleza hizi juhudi ambazo tumeziona leo, ataziendeleza na katika masomo yajayo au maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo ningependa niwatie moyo, sio tu huyu atakayepata leo, lakini hata na wengine wote tulioshiriki leo. Wengi tumetembelea banda letu pale, wengi umechukua anwani zetu, vipeperushi. Basi tuwasiliane ili muweze kupata machujio hayo ambayo yanatoa maji safi na salama, yanatoa maji mengi lita 10 kila baada ya saa moja, na yanadumu muda mrefu zaidi ya miaka 20, na halitumii umeme wala gesi. Kwa hiyo ni machujio ambayo yanafaa kwa mazingira yetu, na yanatibu magonjwa yote, yanaondoa magonjwa yote ya matumbo yaliyo katika maji. Kwa hiyo baada ya hapo tumekubali kutoa ofa hiyo baada ya 200,000, lakini tutatoa 80,000 kwa kupata chujio, ndoo yenye koki na stendi. Asanteni sana, Mungu awabariki.